Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kama sio dizeli. Popote pale ulipo ni jambo la msingi sana kama utamshukuru Mwenyezi Mungu, ama sote kwa pamoja tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia afya njema na hatimaye tunaweza kuendelea na harakati zetu za kutafuta riziki ama mkate wetu wa kila siku. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wewe wa kwanza kupata notification, na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update, wewe unakuwa wa kwanza kuzipata hizo update. Sasa moja kwa moja bana, tunakwenda kuangazia sakata la mwanamuziki Alikiba na nyimbo zake. Of course, ukizungumza kwa mwaka huu especially kuanzia katikati hapa, ni kama Alikiba anafanya vizuri, ni kama Alikiba amefufuka, ni kama Alikiba ameona kwamba nimewachia sana bana, sasa anakuja. Na ilianza kama mzaha mzaha hivi, na ukiliangalia watu wengi sana walikosoa, mmoja wapo ni mimi. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, kama wewe ni mpenda mapinduzi, kama wewe unapenda Bongo Flava isonge mbele, basi mtu akifanya vizuri mpe haki yake. Mtu akifanya vizuri msifie, usimseme vibaya tu kwa kipindi kile ambacho anafanya vibaya. No, but wakati mtu anafanya vizuri unapaswa kumsifia. Guys, Alikiba comeback yake imekuwa ni kubwa mno. Comeback ya Alikiba imekuwa ni tishio mno, na alianza na wimbo wa Finally, watu wakajua ataishia hapo, kwa sababu kwanza ni muda mrefu Alikiba kupata namba kama hizi ambazo amezipata kwenye Final, lakini watu wakaishia hapo au tukaishia hapo, tukasema Alikiba ameishia hapo na ule wimbo, labda kwa sababu Bien yupo na nini na vitu kama hivyo, mambo yalikuwa ni mengi. Anafananishwa na Diamond na nini, kwa sababu Diamond alitoa Happy pamoja na Joy, mambo yakazungumzwa mengi, lakini Alikiba amekuja na Buju. Buju one of the best song kiukweli, inafanya vizuri kweli kweli. Moja ya wimbo bora kabisa ni pamoja na Buju, huwezi kugoma ukakataa. Sasa namba za Alikiba zimezidi kushtua watu siku hadi siku. Trending ya Alikiba imezidi kushtua watu day up to day. Tunavyozungumza mimi na wewe hapa saizi, Alikiba ndo top saizi. Wanasema wasanii bora wa wiki, wasanii bora waliofanya vizuri ndani ya wiki, wasanii wa Tanzania. Sasa kama kawaida yangu huwa ninaanza nafasi ya 10 napanda mpaka nafasi ya kwanza. So stay there, make sure unafuatilia mwanzo mpaka mwisho, nikupe uchambuzi uliotukuka kweli kweli. Nafasi ya 10 imeshikwa na Jay Melody, ambaye huyu watu walikuwa wanasema ameanza kupoteana. Jay Melody sasa hivi ni kama nyota yake imechukuliwa. Hapo katikati ameibuka mambo mengi sana, lakini bado ameweza kushikilia top 10 na yeye ndo ameshika nafasi ya 10. Ladies and gentlemen, nafasi ya 9 imeshikwa na yeye D-Voice kutoka WCB Record Label. Nafasi ya 9 ni D-Voice, moja ya wasanii ambao kwenye muziki wa Singeli wana namba kubwa sana, hiyo no doubt, na ndo mwanamuziki wa Singeli anafanya vizuri kwenye digital platform, YouTube na kwingineko kote, hilo halina ubishi. Namba 8 inashikwa na Rayvanny. Vanny Boy anapaswa kujiangalia kwa sababu namba 8 si namba nzuri kwa mtu kama Rayvanny ambaye watu walikuwa wamezoea kama sio nafasi ya pili basi ya tatu, ya kwanza mara moja moja sana, lakini leo Rayvanny ameshika nafasi ya 9. Nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ni msanii kutoka Kenya, na nadhani nikisema msanii kutoka Kenya we all know moja kwa moja ni msanii gani. BA ni kutoka Kenya, ameshika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 imeshikwa na Mbosso Khan Mshedede, yeye ameshika nafasi ya 6 kwa wiki hii. Guys, naomba mnielewe, ni hapa nataja top 10 ya wasanii waliofanya vizuri ndani ya wiki, ndani ya wiki. Okay, nafasi ya 6 tumetoka kumtaja Mbosso, lakini nafasi ya 5 inakwenda kwake Zuchu.
Ambaye sasa hivi watu wanamsema ni mjamzito, hatujui ni kweli ama si kweli. Wanajua wao yeye pamoja na Diamond Platnumz na Mama Khadija Kopa. Nafasi ya tano, WCB bado inatawala, hata Rayvanny alikuwa WCB, Mbosso alikuwa WCB. Kwa hiyo ukiangalia generation ya WCB, kizazi kile cha Diamond bado kinaendelea kutawala. Ukitoka hapa, nafasi ya nne imeshikwa na Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. Naye huyu anapaswa kujiangalia kwa sababu wote tumemzoea Harmonize nafasi ya pili, ya tatu, mara moja moja ya kwanza. Nau ameporomoka mpaka nafasi ya nne. Huyo ni Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. Nafasi ya tatu, ladies and gentlemen, hii nayo imetikisa kidogo. Imetikisa hii. Diamond Platnumz anashika nafasi ya tatu. Najua hutoamini, lakini amini kwamba Diamond Platnumz anashika nafasi ya tatu kwa wiki walio trend vizuri wiki. In a week. Diamond Platnumz anashika nafasi ya tatu. Imagine nafasi ya pili na ya kwanza atakuwa kashika nani? Stay there. Nafasi ya pili Toto Badi Marioo. Baba Maira sijui Maira sijui Naira sijui Aira sijui. Anashika nafasi ya pili, sio mchezo. Of course mimi napenda mapinduzi yanayofanyika. Amini ukitaja moja ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi na kwa spidi kubwa sana, huwezi kuacha jina la Marioo Toto Badi, one of the best artist ambaye tuko naye nchini, consistency kubwa sana since tumemtambua kwenye muziki wa Bongo Flava until today bado anaendelea kufanya vizuri. Ladies and gentlemen, nafasi ya kwanza inakwenda kwake Mfalme Alikiba. Ni kama nilivyokuambia, Alikiba amefufuka upya. Alikiba ameamua kutoa unyonge. Mara ya mwisho Alikiba kushika namba hizi, sikumbuki ni lini, sijui ni miaka 3 imeisha, sijui ni miaka 4, sijui ni miaka 7, sijui ni miaka mingapi imepita. Kwa hiyo unajua utaniambia hapo kwenye comment section, lakini kiukweli uhalisia ni kwamba Alikiba ana muda mrefu sana hajashika namba kama hizi, na hizi si namba tu, hata huko YouTube, I mean huko kwenye hizo digital platform, iTunes, Spotify, Boomplay, sijui wapi kote namba za Alikiba ziko juu na zinafanya vizuri. So mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Alikiba, na hivi ndivyo ambavyo tunatamani kuona muziki wa Bongo Flava ukipiga hatua. Tuna wish kuona muziki wa Bongo Flava ukipiga hatua moja na nyingine kwenda mbele. Unaweza ukawa na maoni yako, busara zako, fakti zako. Najua nyinyi msiopenda maendeleo, wapo watu mtakaosema hueleweki, snitch wewe. No, mtu anapofanya vizuri tunapaswa kumpa haki yake, na mtu anapofanya vibaya tunapaswa kusema. So kwa hili nimpongeze Alikiba, amefanya comeback kubwa sana. Sio rahisi kuongoza mbele ya Diamond Platnumz, sio rahisi kuongoza mbele ya Harmonize. Hii ni new generation. Sio rahisi kuongoza mbele ya Marioo, Jay Melody, Mbosso na wengine. So pongezi kubwa sana kwa Alikiba, amefanya vizuri na anastahili kupewa pongezi. Asanteni sana. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Hii ni Kajenjere Media na kipindi chetu ni Screenshot. Nyuma ya kamera yuko mtumbadi, mtu mbaya anaitwa Kidos Pro ambaye amehakikisha tunapata picha nzuri, tunapata sauti nzuri na kazi imeeditiwa katika ubora wa hali ya juu sana. Nikutakia siku njema, see you next time.